Kilinivutia zaidi ile jezi ya blue.
Mm. Mm.
Ile jezi ya blue jamani ni nzuri.
Sio nyekundu tena.
Ya blue.
Mm.
Yaani jana niliona watu kama 20 walikuwa wamekaa sehemu moja hivi. Yaani inavutia.
Mm.
Usijali, tutafanyia mpango uipate.
Inavutia sana.
Na hapo umehitaja jezi namba 3.
Ya blue. Kwa mimi hapa, unajua kila mtu na mtazamo wake.
Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli kwa sababu hata mwenyewe pia naweza nikawa shahidi wa hilo. So ninaweza ni shahidi wa hilo kwa sababu ni jezi ambayo ilichangia pia kupendezesha na uwanja kwa asilimia kubwa.
Very true.
Yaani ukichukua zile nyekundu zilivyokuwa zimekusanyana kwenye sehemu moja au kuachana achana, nyeupe zile, blue ndio ilikuwa inaenda kuchochea utamu wa siku yote ya Simba Day kama ambavyo walivyokusanyika mashabiki na klabu ya Simba.
Okay.
Na uzuri kabisa hata wachezaji nao walivyokuja kuvaa ile jezi na walionyesha namna gani ambavyo Diadora akiwa ndo mtengenezaji na msambazaji pia na Jayrutty walivyojitahidi kufanya kitu ambacho ni bora kwa upande wa jezi za Simba Sports Club.
Walipendeza mno ya.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kipekee. Yaani nadhani nisimalize maneno mengi kwa sababu tuna muda wa kutosha wa kuna
Labda ni tukio gani ambalo lilikuvutia zaidi jana katika tamasha la Simba Day?
moja kwa moja nitaenda kwenye performance ya wale wa wasanii ambao walikuwepo kwa siku ya jana.
Okay.
Mbosso bwana. Mbosso kwa kweli aliwatendea haki mashabiki wa Simba. Niseme tu hivyo, aliwatendea haki na ilikuwa ni siku ya kihisia kwa asilimia kubwa, hasa kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao nao ni wafuatiliaji pia wa muziki wa Bongo Flava. Kumshuhudia mmoja wa wasanii ambao wanampenda zaidi hapa Tanzania, na sio wanaompenda tu mashabiki peke yao, Tanzania nzima ikizungumza lugha ya muziki inazungumza pia na lugha ya Mbosso katika kazi ambayo anaifanya. Kwa hiyo na yeye akaamua kuja kuwapa kitu ambacho ilikuwa ni surprise ya kipekee, ijapokuwa kwa baadhi ya watu watakuwa wanafahamu ambacho aliingia nacho Mbosso ni repetition tu, kwa sababu kwa wafuatiliaji wa filamu sio kitu kigeni.
Na unajua japokuwa
Ya, kuna filamu ambayo walikuwa ndo interest yao, lakini pia action nzima ya filamu hiyo ilikuwa ndo kitu ambacho magari yale
ni kuingia kama vile mazombi yani.
Mad Max the Fury Road.
mazombi ya Mad Max Fury Road ya ndio ilikuwa ina, lakini kwa asilimia kubwa watu wengi walikuwa hawana ufahamu na kile ambacho Mbosso aliingia nacho. Kwa ilikuwa ni surprise kwa asilimia kubwa kama ambavyo inavyoonekana hapo, ya ni mambo na nafikiri pia nafikiri pia ilikuwa ni ujumbe pia, ni
Yani kama vile yani movie fulani hivi la kutisha eh? Ubunifu mzuri pia.
Yes.
ujumbe upande wa pili kwamba tunakuja kama mazombi fulani hivi, kwamba picha la kutisha ambalo mlikuwa mnalihitaji la Simba Sports Club ndio hili hapa ambalo linaingia, kwamba baada ya nyinyi kutamba miaka yote hiyo, tukaonekana kwamba sisi tuko chini, tunaibuka sasa, kwa sababu historia ya mazombi ni kwamba wanatoka chini.
Ndio hili hapa sasa.
Wanafufua kutoka kwenye makaburi huko, wanaibuka, watu wanakimbia kimbia na nini. Kwa hiyo Simba Sports Club ilikuwa imeshazikwa, unajua, imezikwa na matokeo uwanjani, imezikwa na mazingira ya nje ya uwanja, yani kila kitu Simba walikuwa wamezimwa. Sasa wanaibuka tena wakiwa na nguvu mpya. Kwa hiyo nadhani ni ujumbe ambao Mbosso na klabu ya Simba walijaribu kuwasilisha siku ya jana, na ilikuwa ni kitu poa sana.
Okay. Kwako Ngoso, nini ambacho kilikuvutia zaidi katika tamasha zima la 17 la jana la Simba Day?
By the way, mimi kilichonivutia mara nyingi vinavyonivutia ni vitu vya ndani ya uwanja. Naona kwa lakini nimuongezee tu jamaa, mimi sio mchambuzi wa muziki by the way.
Okay.
Lakini ni kwamba mimi sio mchambuzi wa muziki, nasema hivyo na declare interest.
Hapa tulikuwa tuchambui muziki, sio kwa nani ula.
Mimi sio mchambuzi wa muziki by the way, lakini jana niligundua tatizo kubwa la Watanzania ni kwamba wanateswa na mapenzi.
Kwa nini?
Maana Mbosso aliimbisha watu 60,000, hakuna mgeni rasmi wala wote waliimba.
Kwa nini? Na nasikia kuna wengine pia ambao walikuwa wanalia, yani walikuwa emotional mpaka wakawa wanalia yani.
Na ndio niliwaangalia nikasema he, kwa sababu mpaka sehemu ambazo mbalimbali ambazo tulikuwa tunaangalia. Unajua mimi sipendi kuangalia kitu kama kile kizuri peke yangu nyumbani.
Ni kweli.
Napenda nitoke niende na watu tukaangalie. Sasa wale 60,000 wa uwanjani, Mbosso alikuwa anawaimbisha kwenye mabanda ya mpira. Watu walikuwa wanaburudika, lakini hata wale walikuwa baki nyumbani pia walikuwa wanaburudika. Sasa kilichokuwa kinanishangaza ni kwamba mle kwenye banda unashangaa kuna mwanaume mwenzako naye ameshika mtima.
Ameguswa kunako kwenye mtima.
Naye anaguswa. Kwa hiyo mpaka na ndo nikaanza nika discover kwamba Watanzania wengi sana Ni wagonjwa wa mapenzi.
Hivi ni kweli ni wagonjwa wa mapenzi au yale mashairi yanagusa mioyo ya watu wengi?
Si ndo mashairi yale yanatibu magonjwa yao, ndio maana yanawagusa.
Ni kama dawa, ni kama dozi.
Kwa hiyo jana Mbosso alikuwa anawapatia dawa wagonjwa wake wa mapenzi.
Sawa, mbali na Mbosso pia yako mengi ambayo yalifanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni Simba Day ya 17. Na si jambo dogo. Nafikiri pia Yanga wanaumiza kichwa kuona namna gani kesho sasa watakujaje.
Yeah, by the way nadhani tuwapongeze Simba kwamba walifanya vizuri. Always hakuna kitu ambacho kitakuwa hakina mapungufu. Mapungufu yanakuwepo sehemu yoyote, lakini walijitahidi kufanya vizuri. By the way, jana ilikuwa ni siku ya kazi. Kwanza uwanja ulijaa, yani ulitapika ule uwanja, na
Sana.
Mji wote ulisimama.
bahati nzuri
Na kuna watu pia ambao mimi jana nilikuwa uwanjani, kuna watu pia ambao walikuwa wamefika pale wamekosa ticket. Ikabidi waondoke.
Do.
na hii issue ilikuwa mimi nilifika jana saa 12 alfajiri. By the way tulikuwa tunafanya magazeti kule, na hiyo muda tunafika tayari watu wapo.
Do.
Saa 12.
Saa 12.
Yes, watu wapo tayari. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo wao wanaicherish siku yao. Na kuna wakati mwingine ndio maana huwa napenda kuondoka na conclusion zangu kwamba mashabiki wa Simba wao wanapenda klabu yao, sio matokeo.
Yaani kutoka moyoni.
Yes, yani sio matokeo. Tofauti na mashabiki wa Yanga wanapenda yani wako result oriented na wanapenda matokeo zaidi.
Okay.
Kwa hiyo Simba, sehemu ambayo mashabiki wa Yanga wanastahili kujifunza kwa mashabiki wa Simba ni kuipenda klabu yao bila kujalisha matokeo. Haijalishi kwamba kuna nini kinaendelea kwenye klabu. Pale inapotokea unahitaji kusupport klabu yako, unatokea. Yaani kila nikifikiria kwamba Simba hii imefungwa mara 5 mfululizo na Yanga, lakini bado wako motivated kuingia uwanjani.
Na Yanga ndio
Simba hii imekosa ubingwa mara 4 mfululizo, lakini bado wameujaza vile uwanja.
imekosa ubingwa mara 4 mfululizo.
Lakini jinsi ambavyo wanaingia mle ndani na vibe, wanaserebuka na Mbosso akaja akatengeneza serebuko jingine, yaani unaona kabisa kwamba siku kweli inakuwa imefaa.
Okay, sawa. Lakini mara baada ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia kutokea kule nchini Kenya, ambapo pia ni Gor Mahia kule Kenya nao walikuwa ni washindi wa pili kama ilivyo Simba hapa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Simba akaamua kuwachukua wenzao ambao nao ni wa pili.